Selemani.
Na hiyo hasira unaweza kuiwekea tu bure.
Naomba uniweke wazi, niambie ukweli.
Ina maana kule ile ambayo ulikuwa unafuatafuata chini ya miti, ina maana ule uchafu.
Hey.
Asia.
Eh?
Cha kwanza ni mchafu.
Unalia za ajabu si wako.
Style ambayo unataka kusukiwa na gharimu pesa ngapi?
Mimi sitaki za bei ndogo. Nataka za bei kubwa kama vile amesuka yule mke wa Moses vile.
Mimi nitafanya vitu vile ambavyo unapenda. Mimi sipendi kuchukiza, maana mimi nakupenda, unajua hivyo. Unajua zile si 50,000. Unajua ndio hivyo. Alafu unapenda vitu vya gharama wewe. Basi hamna shida maana
Alafu kingine baba, mimi nina ujauzito.
Mimi sasa hivi baba kijacho.
Eti tena nishakwambiaga eti nina ujauzito.
Bado.
Sasa sisi tena nini?
Lazima niseme, maana naona kama ni kwenye ndoto, kama vile nilivyokuwa naota.
Basi twende.
Unaniamini, unaniamini?
Kwa mimi.
Unaniamini? Inabidi niamini. Trust me, yani inabidi niaminie kweli.
Wewe nakuamini kwa mambo kama nayo.
Basi ni fresh tu basi.
Naomba simu mcheze game. Nitabaki nayo.
Baki, hamna shida, tabaki na maana mimi nakupenda.
Vipi, mbona umejifumbata?
Bana, kwa unajua maisha jinsi yalivyo. Hivi naangalia jinsi gani tutaishi. Na hivi tumeshaanza kutengeneza familia, tunakuwa na watoto wawili mwenyewe unaona. Hatujabagaiza huko, hatujakula. Hatujabagaiza, watoto hawajasoma. Sasa sijui unaweza ukasemaje, hivi tumeonana hapa, inatakiwa tu tunapanga kwa sababu wasemaje, ukimwoa mke wako basi mnakuwa mnasaidiana mawazo, mnabadilishana mawazo. Kwa hiyo hichi ni kitu kizuri sana, tunaweza kuzungumzia kitu kama hichi kwa kupanga jinsi gani tutaishi.
Yaani kweli mume wangu, yaani nashindwa hata jinsi gani ya kukwambia, yaani naishiwa.
Unajua kitu? Kwanza naweza nikakwambia kwamba shukuru kwanza, unakula, unalala, unakunywa. Kwa maana kuna watu hivi wanakosa watakula nini.
Ndio.
Ila wewe unapata hiyo riziki ya kula. Na swala ambayo kwa hapa kweli hiyo ya watoto kusoma kweli, lakini naweza kukuambia kwamba hivi tunaweza kutengeneza familia.
Ndio.
Leo tunakuwa watoto wawili, itakuja watatu. Unaona bana. Kwanza mimi sipendaji sana kuona mtoto wangu akihangaika, na ndio maana hata hii swala ambalo tunaongelea kuhusu maisha, sitakaji watoto wao nasikia. Kwa sababu ambapo kama mtoto anasoma, ukimwambia kitu maisha, ha? Waga akili yake anakuwa anawazua hata shule.
Ni nini? Kwa hiyo simu yako wewe.
Sasa mimi nikipokea simu kuna tatizo gani?
Simu yako swali simu.
Eh?
Swali simu yako.
Mbona hapo nyuma ulikuwa uniacha mimi nione
Hapo nyuma mambo yako nyuma yanakuhusu wewe. Simu yako umechangia shilingi ngapi? Wewe mbona ushakuwa wewe mwanaume wewe?
Asia.
Aenda kwa hia.
Asia wangu unaona sio wewe.
Asia wako yuko wapi wewe? Umenizaa wewe. Kwa hiyo simu wewe hapo kwenye hii simu yangu, wewe umechangiza shilingi ngapi? Eh? Kwenye hii simu umechanga shilingi ngapi?
Sio, nikwambia Asia.
Ah, nenda huko.
Naona sio wewe.
Pokea simu mwanzo wewe ni mimi, kama mimi sio mimi, ni wewe. Nakwambia wewe jiheshimu tena, ujishike pa nafasi yako, unasikia? Asia wako.
Unasikia? Hizi tabia umezitoa wapi wewe?
Nenda, nimezitoa wapi kwa Mungu? Nimezitoa wapi? Wewe ndio umenipa hizi tabia.
Ila samahani. Najua tu kuna kitu kimekigeuza kwa sababu tulivyoishi na wewe hakuwa mali kama hiyo. Unaona bana? Unajua nimekuambia mwanzo kwamba wanawake ndio waga wanaanza kufedhesha nyumba yao. Na hicho kitu unachokifanya hapa umenipatia picha moja. Unaona bana?
Wanawake kufezesha nyumba yako.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kama nimekufezesha na wewe kafezesha kwako, kwa haya ya kuhusu. Simu ya kwako kinachokuuma nini? Eh?
Kwa hiyo nikafedhesha kwangu.
Kwa hiyo kinachokuuma wewe ni nini? Eh? Wewe unaambia ni simu yako wewe.
Mimi umeshanizoea.
Simu yako nimeshakuzoea Nimekuzoea.
Kwa sauti kubwa.
Na fanya ambayo utakayotaka kufanya, sikuogopi.
Nipandia sana sauti
Na hiyo mwanzo na mwisho kuchukua simu yangu. Unataka kunizoea kwa simu yako, unajua gharama ya hii simu wewe? Mungu wa mwanaume wewe.
Haya baba, nimesikia tu umeniita ndio maana nimekuja.
Ndio.
Ndio.
Nimekuita.
Ndio.
Kwa hiyo lakini huwezi kuongea na babako bado unavaa kofia. Vua kofia kwanza.
Samahani baba.
Bila samani.
Ndio.
Sasa mwanangu, kama nilivyokuita, nikuite mwanangu kwa sababu wewe ni rafiki wa mwanangu Shukuru, si ndio?
Ndio. Ndio, ndio.
Kama nimekuita hapa mwanangu, ni kwamba ningekuomba wewe kama rafiki yake na mwanangu Shukuru, aache ile tabia ya kuwatongoza wake za watu, sawa?
Ndio. Ndio baba.
Kwa sababu utapokuwa unaishi kwenye tabia nzuri, nadhani utadumu vizuri, utaishi vizuri na watu na nini kila kitu, si ndio?
Kweli kabisa.
Aha. Mwanangu Shukuru, tabia zake zile mbovu za kuwatongoza wake za watu kabisa, mimi huwa zinanikera sana. Na mimi najua wewe ndio rafiki yake kabisa kipenzi. Ulikuwa tabia na tabia mbovu kama hiyo, lakini kwa leo naona nadhani huzifanyi kabisa.
Ndio kabisa.
Kwa maana hiyo nakuomba na pia unisaidie kuweza kumshauri mwanangu Shukuru zile tabia zile za kuwatongoza wake za watu aache, kwa sababu kesho ataishia jela na mke wa mtu sumu, itakuwa ni vizuri zaidi.
Ndio baba, nimekusikia. Alafu mimi naweza nikasema tabia hiyo mimi nishaiacha kabisa.
Ndio mwanangu, ndio mwanangu. Acha nikupongeze.
Ndio Asante sana.
Ndio kabisa. Ndio.
Nimeiacha kabisa. Alafu isitoshe mwenzangu mimi najua bado anaendeleza hiyo tabia. Na sasa nitajitahidi kumshauri kwa sababu na mimi hizo tabia nilizipitia sana, tena sana.
hadi leo Ndio.
Nilizipitia na kujipa ushauri mwenyewe na ndo nikaamua nikaacha.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nitajaribu kumpa mwenzangu ushauri ili naye aache hivyo.
Nimeona nikuite hapa na wewe nikushauri na ukamshauri pia, ili tatizo hilo kabisa achane nalo la kuwatongoza wake za watu, sawa?
Sawa.
Asante, nadhani umenisikiliza.
Haya, mimi nitajaribu kuonana naye. Sio nitajaribu tu, nitaonana naye.
Safi sana.
Nitajaribu kumshauri na mshauri na mshauri.
Ndio.
Tafanya hivyo baba.
Asante sana.
Haya baba.
Haya, karibu tena.
Wewe nawe unaga hata tabia za kuangalia mume wako jinsi amevaa. Usione jinsi.
Umependeza. Sasa nikufanyaje jamani mume wangu?
Unaona kaka.
Basi fanya nikutengeneze.
Kaka aka kanania kafisikizo kaka.
Kaonekana. Si ndio kaka kameonekana. Aka kameonekana na ako kameonekana sasa. Na hii kofia fanya fanya. Sasa mbona kuna kingine?
Hapo kumbe ndio unaingiza hapo hapo, unajua wazungu havishi wapi?
Avishi ushamba.
Unaona?
Umependeza mume wangu, ila usio unatoka toka kwa wengine siende kukuona huko.
Sasa unajua kila siku tukiwa hapa ongea kuhusu maisha. Na
Karibu. Salama. Azama. Azama. Njoni mpimiane mafuta huku.
Hawajaoga. Nye hiyo miguu yenu nyie.
Pimianeni mafuta.
Wewe mtoto wako.
Hey. Sasa wewe unamfokea wewe kwa lipi? Eh? Kwa nini au msukumi huyu? Unamsukuma tu huyu kwa nini? Wewe ukuniambia mimi kimya wewe. Wewe ukuniambia mimi kimya. Kama watoto wako kwa nini simsukumi na huyu? Eh?
Unamchukia mtoto sana.
Kwa nini simsukumi na huyu? Wewe ambaye umchukii huyu kwa nini unampiga huyu? Eh? Alafu niko kwambia mwanaume, niko na kuonaona hizo tabia zako ndani.
Sawa?
Wewe na
Na kukaushia tunakukuzoea nini? Hiyo hali yako ni shaka kuona sana wewe mwanaume katika hii nyumba.
wewe unataka kunizoea.
Watoto mjali ni wawili.
Wewe unanipangia kwa watoto wangu.
Unapendelea mtoto mmoja kwa nini?
Unanipangia kwa watoto wangu.
Kama ni wako sasa kwa nini unampiga?
Acha mambo yako.
Wewe ndio acha mambo yako ya upendeleo bwana. Si wote ni watoto wako. Kwa nini sasa huyu mpige huyu?
Nakwambia hivi, wewe hauwezi ukanipangia masharti kwa watoto wangu. Sawa?
Nitakupangia wewe nani katika hii nyumba?
Nitakuvunja kichwa wewe.
Utavunja wewe univunje mimi. Kwa nini wewe unataka kunipangia katika hii nyumba?
Mimi mume wako.
Mume wangu. Si hata huyu anaweza kuwa mume wangu. Kwa nini unipangia ndani?
Nitakuvunja kichwa.
Nivunje. Nishakuvumilia nishachoka bwana. Nivunje.
Umenivumilia umefanya nini?
Nimeshakuvumilia sana wewe.
Pumbavu wewe.
Pumbavu mwenyewe nipishe huko. Kwenda kwa mwanangu.
Sasa wewe nitakuvunja kiuno.
Isha hapo. Maneno yako au hali zako zitakuponza. Ulichonifanyia leo wewe haina shida.
Nimefanya nini? Kubeba mimba? Kubeba mimba yako?
Hivi natoka kwa dada, dada ananiambia hali zako zote wewe. Wewe mwanamke ni mbaya sana kwenye hiki kijiji.
Nilijua. Achana na mambo hayo, ni mambo ya ndugu wa mme ndo walivyo. Kuingilia ingilia mapenzi ya watu. Huyo dada yako atakuwa anakutaka.
Hizo zako zimo? Zimo? Hivi dadangu anaweza kanitaka kimapenzi wewe?
Azima yule dada yako anakuja kuingilia mapenzi ya watu. Mimi nina ujauzito wako.
Toka kwanza, sogea kwanza huko.
Wivu zake, anaona tunavyopendana, tunavyocheza cheza, oh nini mpaka nimekuwa ujauzito wako.
Wewe vipi wewe? Hivyo tunapendana hivi, nafikiri mimi na dada huyu tunaweza tukapendana kimapenzi wewe?
Hapa. Achana na dada yako. Dada yako ana hila ya kwapa kunuka bila dona, sinamjua, sinamjua.
Wenda zako wewe, alafu kwenye hiki kijiji unasifiwa sana wewe, unasifiwa sana kwa hiyo hali yako.
Sasa nasifiwa vipi? Nasifiwa kukupenda.
Mara unalala na Michael, mara nani, mara nani, mara nani. Wewe utakuwa mtu gani wewe?
Hivyo nakosea.
Kwenda zako wewe, utabaki kuwa hivyo hivyo. Unasifika sana kwenye hiki kijiji wewe.
Sasa nasifika vipi wakati mimi nakupenda wewe peke yako?
Utafika kwenye hatua ya kulala na mbuzi, toka zako wewe.
Ah, nakupenda bwana, nakupenda.
Ala, utakuwa mwanamke gani sijui na nani? Pumbavu.
Njoo basi tuelewane.
Jiheshimu, usinizoee.
Na wewe dada yako namwendea huko huko, atanitambua mimi nani. Namwendea huko huko.
Habari zenu?
Yaani bora tu umekuja Asia, tuonane kidogo. Subiria kwanza.
Kuonana nini?
Tuonane kidogo.
Niambie tu hata hapa hapa.
Ina maana wewe unajisahau jinsi nilimwambia kakako.
Niambie ulichoniitia, sina muda wa kuongea na wewe, unasikia?
Ulienda kumwambia kakako nini? Na ulianza aje kwanza kumwambia kakako?
Ulichosikia ndicho nilichomwambia hicho hicho.
Nilichosikia ndicho nilichomwambia. Nikwambia kwa ajili ya umbea wako.
Sina muda wa kuongea na wewe. Umbea.
Toka hapo unaenda kumwambia kakako. Sijui bahati na nini? Sijui uongo.
Kwani uongo
Ulienda kumsingizia kaka yangu. Wewe huko wewe wivu.
Wewe una
Kibao cha kofi wewe mpumbavu. Mungu wewe.
Kwanza. Acha kupigana, mwache kupigana, sio mzuri. Mnaanza ona sasa akisema unakuwa mko sababu sana we.
Laimime.
Mwache kwa hivyo.
Ni nini?
Ndio mnaanza kaanza hivyo.
Kuna nini? Mbona uko na hiyo hali yako sana? Ndio maana ulikujaga nyumbani kuja kunipatia taarifa za watoto wangu eh. Funga mdomo wako. Kila siku nakwambia, ndio maana siku ile ulikujaga nyumbani kuja kunipa habari za watoto wangu.
Niko na washauri, siwaambie tu.
Uko na washauri na wakati uko nawaambia hapa wanani wapangane wapigane. Kwani mimi sikusikii? Alafu siku nyingine nikikuona na hiyo hali yako utaniona mimi ni nani? Twende. Tena wewe siku nikikuonaga nyumbani tena utaniona. Shenzi.
Kwenda hivyo bana.
Mwanangu, haya mambo tumeshachoka nayo.
Fresh mzima.
Ah, mwanangu.
Mzuka.
Bonga basi mwanangu, nimechelewa mwanangu.
Mwanangu akikaa huyo hapa ameshaleta yake huyo mwanangu.
Hivyo. Nakuona bana.
Leo nimekuja na kitu.
Mwanangu, kitu kalikali hicho sasa. Afu hiyo noma hiyo.
Cha basi.
Tusaidiane basi.
Naye vipi?
Mimi nitakwenda mwenyewe bwana.
Mwanangu vipi kitu kali? Ah, barida barida yani sasa. Nakuja
Fastisha basi mwanangu, acha zako na wewe.
Sasa sisi wenyewe tunaanza mapepo mimi kichaa mimi. Wewe kuvurugwa wewe.
Uko na hiyo kweli?
Tisha basi mwanangu.
Ndo zako mwanangu, vipi itakutoka koo?
Ya kitu kitu. Hii kitu tunaimaliza.
Na unapenda mibangi sana bwana.
Hii ndio yangu. Na msini washi fasta.
Mwanangu, yani washeni, mimi mwenyewe nahisi hapa nimesharuka ise. Maana najua hapo nikiwasha mambo atakuwa mkide mkide. Si jamani, afu kuna mada nataka niwakumbushie jamani, tukae kwanza tunajua hapa kijiweni.
Mwanangu inakataa bwana.
Unasikia tunapokaa kijiweni, basi tunajua jua hata hapo masiri, unajua kutembea kuna mengi.
Ni kweli.
Wewe umetembea wapi? Wewe umetembea wapi?
Kumbe Bahati ana mimba ya Michael.
Hayo mama yako mimi mwenyewe na wakia kwa sababu na kutoka pale kwa Mama Suzana pale.
Lakini walikosea, mimba sio ya Michael, mimba ni ya kakake au hivi.
Acha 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 acha. Ule demu aingie nyumbani na kakangu hana tabia hizo.
Ni Aisha mwanangu alipo.
Nipe kiberiti huko ni ruashe yangu ngoma huko bwana.
Hebu washa ngoma watu waanze kuchana koo.
Mwanangu utakilipiaje? Utakulipia hiyo.
Kaka wako anatembea na wanawake wa watu sana sana.
Acha kunisumbua bwana.
Ameshabebesha pia watu mimba.
Zima.
Sasa wanangu, kama msema kaka yake wa wangu, mbona Moses analala mtoto sio kwake? Moses bana analea tu. Analea tu kwa analea watoto sio kwake. Kweli unajua pale kisimani zilijengwa hivi. Kusikia fujo. Kumbe asia anapiga kama na nani, kumbe nani cha kwa piga na wewe sikuwepo mwanangu
Wewe unawafuatilia sana sana.
sasa mwanangu.
Cha kwanza ni kwanza yani huyo vile hautapiga.
Kicheki ile yupi huyo mwanangu, hata basi wapi
Kwa kabisa bibi.
Nisaidie basi hapo.
Moses analea mtoto sio kwake. Hiyo mtoto wa pili sio kwake.
Ule mtoto yule hafanani kweli, inaweza kuwa kweli.
Haufanani.
sikiliza, ukicheki ile nani ile pua ile na Moses
Itaendanaje wakati sio mtoto wake mwanangu? Na ongeze.
Na nisikia wamegombana kule.
Bombani huko
Kisimani pale, kisimani wapigana.
wamesharusha tayari.
Wenzenu akili zimejaa hivi, sio kama tumetoroka shule, akili zimejaa hivi.
Weka mkono sawa bwana.
Tuongee basi, mbona mnaachia ngoma hii?
Umerusha wanawake nasikia kwanza tu nilishindwa kufika, nilikuwa nimepanga sana, unajua alikuwa piga zangu nikashinda kusimama.
Na wengine wanaishia tu hivyo hivyo, mnapita pita mtaani tu mnashindwa kuokota vya mbisi.
Bwana napenda sana kushikana mapicha bwana. Wewe simu yako utajaza na mapicha.
Mida kuposti.
Unaposti unamtumia na bwana. Sasa ni hivi. Mimi kuna sehemu naenda kumwangalia mama mkubwa huko, lakini subiri kwanza, kuna kitu nichukua hapa ndo takuja. Simu yangu imeita huko.
Wewe Anto. Hii ndio nini lakini? Nani alikupa ruhusa ya kugusa simu yangu? Ujesimu sana nakwambia.
Naomba unisamehe mume wangu.
Mimi ningevunja mume wangu. Mimi kama nilikununulia simu kwa sababu sio nagusa simu yangu. Alafu leo nikitoka unagusa simu yangu. Unajua mna mambo mangapi huko? Alafu inapigiwa unajua ni nani aliyepiga? Kuna mambo mengi huko kwenye simu.
Mume wangu.
Ha?
Samahani mume wangu.
Msamani mpaka lini bwana?
Majirani wanasikia huko nje.
Anafyofyoto, anafyofyoto. Iwe mara ya mwisho kugusa simu yangu. Karibu.
Kaka. Nani bwana mkubwa Roms anakuita hapo nje?
Alafu wewe asingekuwa bwana mkubwa wako Romsi ungeniona. Usagusa simu najua mna vitu vingapi huko.
Brother msamehe tu ya ishi.
Naenda huku nikute ugali hapo.
Hivi kwa nini mume wangu hadi awe hivi? Hiyo simu kuna nini kwanza? Ipo siku tu nitaitambua hiyo siri.
Lakini bila kwenda huku kushoto kulia, ni kwamba hapa na hasira. Hasira yenyewe ni kwamba nimepata taarifa kwamba wewe na mwanangu mmepurukushana huko bombani huko. Mlivutana kabisa, mkavutana, mkavutana, sio mkagombana, sio na nini.
Tena ana bahati mtu.
Tena alafu mbaya kabisa kabisa kabisa. Wewe kusema kwamba eti mwanangu analea mtoto ambaye sio mume wake. Kwani kabisa kabisa akili kweli zinakuja.
Zimo, ndio kwa maana nimesema zinakuja na zimo, na ndio kwa maana nimesema mtoto wako ndo ameanza mdomo wake mchafu kutoka hapo kwenda kunisema sema huko kunichonganisha nini na nini. Siri zangu mimi namtunzia siri zake yeye. Yeye anamtunzia siri zangu, yeye siri zangu mimi zinamwacha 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 zinamwacha, anaenda kutoa siri zangu. Na mimi nikasema huyu hanijui. Namwendea bombani, kwanza kanifuata mwenyewe bombani. Unaona, nikasema huyu hanijui. Na mimi namtoa siri zake zote hapa. Yule mtoto yule wa pili sio wa mume wake. Ndio hivyo mzee Mbegu.
Unasemaje?
Kama ulikuwa hujui ndio nimekujuza.
Kweli kabisa hujui kama mwanangu anaolewa?
Kuolewa ndo nini baba?
Hiyo siri mume wake akiipata. Hivi hujui kwamba mwanangu anaweza kufukuza kwake?
Na kama ni kuipata anaipata kweli. Kwa maana kwangu yamefika hapa. Yamefika hapa. Mwanao ndo ameanza. Na kama ameipata ameipata kweli. Na yule mtoto ni ukweli, mimi ni rafiki yake. Unanijua toka udogo, mimi ni rafiki yake. Mpaka vitu tumekuwa mabinti ameolewa yeye. Mimi ni rafiki yake na siri zake nazijua, za kwangu hanazijua. Kwa hiyo yule mtoto sio wa kwake, mtoto ni wa Selemani, sio wa Moses.
Wa Selemani?
Selemani huyu huyu Selemani mmoja. Sasa mimi ndo mimi nakwambia baba, siri ya mimba. Mimi hapa sina mimba. Mimba yangu hii, najua mwenye mimba nani, na najua nitampa nani, na najua nitaifanyeje hii mimba yangu ili ikue. Na yeye ndo kaona hapo, si hata maskini, akaona na tajiri Moses amgharamie kila kitu. Mimba ni ya Selemani yule mchafu mchafu. Kwani na mimi kaniumiza nikatoa siri zake. Sasa mimi nashangaa baba yake ndo una nini sasa? Hujamfunza mwanao.
Pumbavu wewe. Hivi mwanangu kabisa hivi akiachika vipi? Itakuwaje?
Ndio mtajuana, kwa maana ndo mlivyo. Au mfunzi ndio hivyo ujue mtoto sio wa Moses. Na haya yani haya maneno nayatapakaza mimi mtaa mzima wanamjua ni malaya. Mimi ni malaya, nipo nyumbani, bora udange upo kwenu, sio udange umeolewa. Unaniweza mzee Mbegu? Mtoto chuchu dede.
Unasemaje?
Mtoto nimejaa, nimejazika. Wewe wazee wenzako ndo wanatamba mtaa huu na vijana kama sisi. So wewe kunaniita unakumbe naambia mambo ya upumbavu ya malaya mwanao kwa sababu kutoka jambo yetu sisi wawili. Wewe mzee eti nini na nini unakuja kuniweka hapa au una nini hapa?
Hebu toka.
Unaniweza mzee?
Hebu toka wewe.
Unaniweza?
Mjinga pumbavu.
Nimejaa, nimejaa.
Umejaa nini?
Nimejaa